Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Hebu tumsikilize huyu mtumishi, naamini kuna kitu utajifunza. Hebu tumsikilize huyu hapa.
Wako wapi Rose Muhando wa yule zile nyimbo aliimba? Aliimba wimbo gani? Achana ni bebe, hiyo iliwabeba. Hii nyingine. Ha? Yesu, Yesu, Baba nipe uvumilivu, nimekukimbilia ewe Bwana mwamba. Hizi za leo za kukatika kiuno, huyo si Rose Muhando. Si Rose Muhando. Mtu akimwona amwambie hiyo si yeye. Rose Muhando hakuwa mtu wa kuimba wanaonichukia sijui nini. Rose Muhando alikuwa bishop wa gospel music. So mtu akiwa anaweza kumfikia amwambie arudi kwa madhabahu yake. Hiyo sio, hizo kolabo sio madhabahu yake, na vijana wakiwa wamevaa bling bling. Hizo
Rose Muhando huyu hapa kajibu kwa heshima sana.
Halo baba, Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Rose Muhando. Nimepata ujumbe wako. Nimerushiwa klipu yako ambayo ulikuwa ukiniongelea. Nakushukuru kwa sababu ninachojua mmoja tu kwamba Mungu ameniona. Kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Naheshimu sana mafuta yaliyo juu yako. Nakushukuru kwa sababu uliona vema uniambie kile ulichoniambia. Nanyenyekea mbele za mkono wa Mungu na ninatii kile ulichoniambia na nitafanya kama ulivyoniambia, na nikuambie kuanzia leo nimefunguka na nimerudi kwenye nafasi yangu. Asante Roho Mtakatifu aliyekutumia kunieleza maneno ya hekima na maarifa ya kimbingu. Baba yangu Ezekieli, Mungu akubariki sana sana sana. Bwana akisema chochote na wewe kuhusu mimi usiache kuniambia. Ninakupenda, napenda huduma yako na nimefurahia maonyo yako. Biblia inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama, na utii ni bora kuliko dhabihu. Nimetii baba yangu. Asante sana, Mungu akubariki.
Nimefurahishwa na hiki kitu alichokifanya huyu mama yetu mpendwa. Ukisikiliza hapo umemsikia mtumishi wa Mungu Ezekieli kutoka Kenya alivyomwambia Rose Muhando, lakini kwa hekima na neema kubwa sana ambayo Roho Mtakatifu amesema na Rose Muhando. Rose Muhando na yeye amekuja kujibu vizuri kabisa kama jinsi ilivyokuwa inatakiwa. Mama Rose Muhando, waimbaji wa nyimbo za Injili wangejifunza sana kutoka kwako. Umeonywa lakini umeitikia na umejibu ilivyokuwa inastahili. Unajua kwa sasa hivi waimbaji wengi sana wakikosea, ukiwaonya wanajiona kuwa wao wana haki, yani hawataki kuonywa, hawataki kusikiliza kile ambacho wanaambiwa pale wanapokosea. Lakini angalia Mama Rose Muhando amejibu vizuri. Nimefurahishwa sana na hiki kitu. Ni waimbaji wachache sana unayeweza kumuonya mbele ya umati wa watu alafu na yeye akatokea akakujibu vizuri kama jinsi alivyojibu mama yetu Rose Muhando. Kweli mama, Mungu akupe neema na endelee kukutumia zaidi na zaidi kabisa kwa namna jinsi ulivyojibu na jinsi ulivyoitikia na jinsi ulivyoanza hata kueleza. Mungu akupe neema kubwa. Wengine sasa, waimbaji wengine mjifunze kupitia hii sauti mnayoisikia ya Mama Rose Muhando. Mnapokosea, tunapokosea tukubali kuonywa na watumishi. Mnapokosea waimbaji, mkubali kuonywa na wachungaji wenu, mkubali kuonywa na watumishi mbalimbali, kwa sababu wanaokusikiliza ni wengi. Unapodondoka, watu wanapokushauri, kubali, ukubali yale wanayokuambia. Kama kuna sehemu umeteleza, basi Ujirekebishe, usonge na safari. Mungu akubariki sana. Tujifunze kwa mama jinsi alivyojibu kwa hekima, yaani hekima ya Mungu imetumika sana juu ya mama yetu Rose Muhando. Asanteni sana, Mungu awabariki. Amen.